Eh bwana, mambo vipi? Upo vizuri?
Shwari, mambo vipi? Niko fresh.
Wameenda mpaka kukuchukua wakakuleta bwana. Inaonekana ule uliwakimbia baada ya mechi.
Sijawakimbia. Siwezi kukimbia kwenye timu yangu, siwezi kuikimbia siku moja.
Kilichotokea mchana na hichi ulichokiona saa hizi kwa mwananchi, nini kimekuja tena kichwani? Maana mchana umetoa sare. Sasa hivi mwananchi kapata ushindi bao 1-0 Aziz Ki. Maana yake alama 3 ya alama 1. Vipi kwa upande wako?
Kwa kifupi, napenda kuizungumzia kwanza timu yangu.
Unataka kuanza na ya kwako?
Na zungumzia timu yangu.
Karibu.
Nimeangalia gemu ya Simba, tumefungwa. Mimi binafsi kwa matokeo ya leo nimefungwa.
Sio draw.
KMC sio draw. Kwa mimi binafsi nimefungwa. KMC hawezi kutoa suluhu goli 2-2 na Simba Sports Club. Hicho kitu ni cha uongo.
Tena yule KMC alipigwa 5 mara 2.
Yaani kutokana na matokeo yale ya leo nimeumia. Tena nimeumia sana. Sana nimeumia.
Sasa kwa nini unasema hizi au kwa sababu kafungwa 5 na Yanga, kafungwa 5 na Azam?
Hapana, siwezi kuchukulia kufungwa 5 na Yanga aiza na Azam. Mpira ni unadunda. Mtu yoyote anaweza kaja kufungwa, lakini matokeo niliyofungwa na KMC suluhu, mimi nimeumia binafsi. Nimeumia tena mno.
Umeumia sana.
Nimeumia sana.
Unadhani kwani shida ipo wapi Simba pale?
Hey. Shida ya Simba, huyu kocha aliyokuja sasa hivi ni kocha mzuri sana. Mimi mwenyewe nilikuwa siangalii mechi enzi ya Robertinho, mimi nilikuwa siangalii mechi.
Uko tutizame kabisa.
Sitazami. Yaani sitazami.
Lakini sasa hivi
Yeye kila siku wachezaji wake ni wale wale. Kila siku ni wale wale. Lakini sasa hivi kocha aliyokuja kwa kweli ananifurahisha tena mno. Kocha kaja mzuri. Isipokuwa matatizo ya klabu, viongozi wamalize, iundwe Simba kama ni Simba. Na pia wasichukulie wachezaji wabovu. Wanawachukua wachezaji wabovu kutoka nje kuja hapa Tanzania, na hapa sisi Tanzania tuna wachezaji wazuri kushinda hao wanaochukua hao.
okay.
Wanakuja hapa na kaa benchi. Tukimchukulia kama Klamu amekaa benchi mpaka sasa hivi.
Yes, ana majeraha yule.
Majeraha yake tunaambiwa mazoezini anafanya mazoezi. Kwenye mechi malaria. Malaria gani? Kama mchezaji wamechukua mbovu, waangalie nani kamchukua mchezaji. Umeona? Fedha ilipwe. Lakini sio unakaa naye mtu mchezaji anafanya kazi ya kulipwa mshahara ambao asiofanyia kazi. Kulikuwa mfano bora Sawadogo. Sawadogo amekuja hapa Simba, amekaa sana Sawadogo benchi mpaka inafika hatua anaingia ndani dakika 30 25 anaomba hesabu atoke yeye nje bila maamuzi ya mwalimu. Mpira wetu sisi hapa hatupeleki sehemu yoyote. Yaani kwanza kikubwa hasa timu yetu tutengeneze timu ya taifa. Yaani kuwajali wachezaji wetu wa ndani. Tunawachukua wachezaji wa nje wengine ni wabovu.
Unaamini sisi huku ndo tuna wachezaji wazuri.
Sisi wachezaji wazuri tunao. Yaani tunao kama yule Skudo Yanga, yule wa Yanga. Kaja kuchukua mbwembu kibao.
Lakini juzi juzi sikang'ara hapa Azam Complex.
Tunamchukua. Kung'aa siku moja sio shida.
Au hujamuona?
Unamchukua mchezaji lengo la kufanya akusaidie kwa kila mechi. Umeona? Nikimwangalia kama Ngushi. Ngushi alikotoka Geita na Ngushi wa kule pale Yanga, vitu viwili tofauti. Ngushi pale mpaka sasa hivi kipaji kapotezewa. Simba mwenyewe kama Simba amemchukua mchezaji kutoka Zanzibar Mapinduzi ya mwaka jana. Anaitwa Musa, Mohamed Musa. Mpaka sasa hivi yuko wapi? Yuko benchi. Lakini najua kwa mwalimu huyu aliyokuja sasa hivi anaangalia kila kiwango cha mchezaji na anamuingiza na anaangalia nijue tatizo liko wapi.
Sawa. Umetizama mechi ya Tabora na Yanga Afrika?
Nimeangalia
Umeona ni mechi ya namna gani? Yanga Afrika kama gari inazidi kuwaka hivi.
mechi ya Tabora na Yanga Afrika, nachukulia mechi kama ya Coastal Union na Yanga. Mechi wamepata mechi ngumu kwa msimu huu mpaka sasa hivi. Yanga na mechi tatu waliocheza ni ngumu, ya Namungo, ya Coastal Union na hii ya leo. Kapambana na mechi kubwa sana ngumu, mpaka Yanga anatoka na ushindi. Yani amejitahidi, falsafa yake inaweza kusema kwamba iko vizuri. Mimi mwana Simba siipendi Yanga na siifagilii Yanga, ila naongea lazima niongee ukweli.
Kwa hiyo leo Yanga alikuwa na mchezo mgumu.
Yanga kapata mchezo mgumu mno,
Na mtu akitoboa pagumu maana yake huyo mzuri.
Yaani mzuri, yani mzuri. Tena yani matokeo kama ya leo nilivyochukulia leo, kama Simba ndo anacheza na alicheza na Yanga, tungeongea mengine.
Ile Simba iliyocheza saa 10 Azam Complex Chamazi ingecheza na Yanga ambayo imecheza pale Jamhuri saa 1 ingekuwa?
Tungeongea mengine, nasema kwamba tungeongea mengine. Simba lazima tungeongea mengine. Na kama ni kocha, tungemwambia kocha, wewe leo hii tunakupa mechi 2 au 3. Jiandae uondoke.
Kwa hiyo leo Simba haijacheza vizuri.
Yaani hakuna, tumecheza mechi ya mwisho na Wydad Casablanca na mechi ya leo. Yaani tofauti kabisa. Yaani tofauti. Mchezaji anacheza mpira yaani miguuni kama vile amefungua asia. Haina Baleke anakosa goli hapa. Yaani yeye golikipa anakosa goli. Yaani nimeumia mimi, wanarudisha goli, mimi wanarudisha goli.
Waziri Junior Shentembo.
Waziri Junior tena kwanza kaniumiza mchezaji.
Tena waziri anasema kwamba yeye ashazoea kuwafunga Simba, yani kawaida yake.
Yaani mchezaji niliyokuwa namuona pale, mchezaji yule wa kigeni namba 10 mgongoni, Msomalia, yule mchezaji kacheza vizuri sana na mimi ndio nilikuwa namuogopa.
Madi Msomali yule.
Nilikuwa namwangalia mpira vizuri. Yule nilikuwa namuogopa. Lakini Waziri Junior anafunga goli 2, anamfunga Simba goli 2. Imeniuma.
Anasema kawaida yake hiyo.
Yaani imeniuma, yani imeniuma.
Yaani anasema muendelezo tu.
Yaani imeniuma, imeniuma. Yaani imeniuma mno.
Kwamba kwani kila ukutana naye anakufunga?
Yaani haiwezekani kwa sababu tunawachukua si wachezaji kama hivi, tukiwakuta kwenye timu ndogo tunamchukua tunaenda kumvujia kipaji. Simba, Yanga, umeona? Sikufichi. Yaani wachezaji mtu timu yuko Mbeya City, si timu gani anacheza vizuri, Simba anamtaka, Yanga anamtaka, anachukua anauliwa kipaji. Umeona? Sasa mpira wetu wa mbele tunakoenda hatuwezi kufanya vizuri na hatuwezi kutafuta timu ya taifa. Lazima umthamini mchezaji wako wa ndani, ndio umthamini mchezaji wa wapi? Wa nje. Lakini sisi hapa wachezaji wa ndani sisi hatuwathamini. Makocha wetu, kocha mpaka leo hii wa Tanzania hakuna hata mmoja anayefundisha ligi ya Rwanda, Rwanda za Kenya, hakuna hata mmoja. Tunafanyaje hapo? Na wapo makocha wanakuja hapa hawana CV kama makocha wetu hapa kwa Tanzania. Nikimkumbuka kama mzee wangu Mkwasa. Mkwasa kocha mzuri sana kwa hapa Tanzania. Lakini anaonekana yeye hana kitu kwa sababu ya Simba na Yanga. Anadharaulika. Umeona sasa namna hii lazima tuwapende kwanza watu wetu wa ndani. Tukishapenda watoto wa ndani ndio tufanye, tuwapende watu wa nje. Tutafute timu yetu ya taifa tuijenge. Kesho na kesho kutwa tunafanyaje? Leo tunaenda kwenye AFCON. Wachezaji mpaka leo hii sijui kama wengi wameitwa wamecheza ligi hizo za huko nje. Mimi wengine siwatambui. Hawa ligi ya ndani tunacheza nao hapa sisi wengi, yani wameitwa wachache sana. Sasa kesho na kesho kutwa tunafanyaje? Tunaenda kwenye AFCON. Tunapata pointi kwa nani? Mpaka leo hii. Mimi naona labda kama pointi tutapata pointi moja tunarudi hapa Tanzania.
Okay.
Kama pointi tunapata pointi moja tunarudi hapa Tanzania.
Unavyoona wewe.
Ninavyoona mimi.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi. Kwa sababu kundi tuliloko nayo ni gumu.
Sawa sawa. Sasa hivi tumalizie. Simba umeiona inavyocheza.
Yeah.
Sasa hivi ligi inasimama kidogo, imeelekea Mapinduzi.
Now.
Na dirisha dogo lipo wazi. Nini maoni yako?
Maoni yangu mimi, viongozi wa Simba wakae chini, wakae waongee, then kwamba tumpate steka mmoja.
Okay. Striker tu.
Tumpate steka tu basi.
Kipata striker mambo mazuri.
Tukipata steka hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Kwa sababu steka ni Baleke kama ni Baleke. Mbadala wake hakuna. Mbadala wake ni Boko. Na kama Kibu Denis kwa kocha huyo aliyokuwepo, kama Kibu Denis angekaa namba 9, Kibu Denis angetupeleka mbali. Lakini Kibu Denis anacheza kila siku, anacheza winga. Cha msingi watusajilie steka aliyekuwa mzuri ili tuende mbele.
Mambo yatakuwa mazuri.
Kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa tunaingia, haina shida.
Shida mataka nusu.
Nusu tunafika.
Unafika.
Nusu tunafika.
Likija striker.
Tunafika vizuri. Yaani tunafika vizuri.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.